Tumekuja hapa kusema ya kwamba Kakamega town is very peaceful, watu wanaendelea na biashara yao, hali ya usalama iko shwari, na tunataka kusema Kakamega sisi hatutaki maandamano. Kakamega tunasema maandamano?
Kwa hivyo watu wa Kakamega tunasema hatutaki nini? Maandamano. Hatutaki nini? Maandamano. Na Raila Odinga aache Ruto afanye nini? Kazi. Aache Ruto afanye nini? Kazi.
Jambo la kwanza nataka niambie Raila Odinga ya kwamba wakati wa Moi alitaka kupindua Moi, wakati wa Kibaki akaleta handshake, wakati wa Uhuru akaleta vitu ya BBI na kusema anataka kuingia kwa serikali. Saa hii tena ndio anatupigia kelele anataka kuingia kwa serikali ya Ruto. Sisi tunasema hivi, Raila, tumekupigia kura ukianguka, tumechoka na wewe. Tumechoka, hatujachoka?
Tumechoka.
Tumechoka na Raila, aache Ruto afanye kazi yake, President Ruto afanye kazi yake miaka yake 5. Mtu akitaka kufanya maandamano apeleke kwao huko. Sisi hapa Kakamega hatutaki maandamano hata kidogo.
Hapa hatutaki maandamano. Si mmesema hamtaki maandamano?
Yeah.
Watu mmesema hamtaki maandamano? Yeah. Chama cha UDA Kakamega County tuko imara na tunapea rais wetu muda ya kufanya kazi ili kufanyia kazi wananchi wa Kenya.
And this one should go to Oparanya. Oparanya, you are governor. Tulikupatia your 10 years. You delivered what you delivered. Ukatuachia pending bill kubwa, ukatuachia hospitali haijaisha, ukatuachia Bukhungu haijaisha. Oparanya, go home peacefully. Ukija Kakamega kufanya maandamano, what you saw in Busia is nothing. Utaona ile hujaiona. Hakuna maandamano Kakamega.
Watu wa Azimio ambao wanataka kuleta maandamano Mulembe Nation, sisi tutang'ang'ana nao mundu khu mundu, kwa sababu sisi hatutaki maandamano Kakamega. Maandamano ikifanyika, watoto wetu watakufa barabarani. Maandamano ikifanyika, biashara haitafanyika. Maandamano ikifanyika, tutakuwa na njaa mingi hapa. Sisi mahindi yamekomaa, tuko na maharagwe, tuko na chakula. Sisi tunataka turudi mashambani, tulete chakula kwa sababu tulipata mbolea, vitu inafanya tu sawa sawa.
Mimi najua hakuna maandamano inafanyika. Hawa watu wanatumia term maandamano kuleta wezi kuibia watu mali zao. Kweli si kweli?
Kweli.
Hatutaki maandamano Kakamega, na mimi kama youth leader naambia wale wakora wanataka kuleta hiyo vitu yao hapa, tutapigana nao leo. Leo ni leo.
Sisi tunataka maendeleo. Kama ni chakula tayari tulipewa mbolea na serikali ya Ruto, mahindi imekomaa, maharagwe iko, hakuna njaa tena. Mahindi tunachoma hadi tunasiaga ugali. Sasa hatutaki maandamano Kakamega, na sisi tuko tayari. Vijana power! Power! Boda boda power!
Nataka niambie Bwana Odinga kwamba tafadhali tunahitaji kwamba vijana tuko wachache sana. The last ambaye amekuwa hakutoka Kamukunji hiyo siku, akasema alihofia maisha yake. Na vijana wakatoka, akatudanganya, vijana wakatoka, wakauawa vijana 15. Yeye mwenyewe mtoto wake hakusikia ujungu. Kuna watu ambao wamezika watoto wao. So Kakamega tunasema kwamba we need peace.
Imetuumiza sana kwa wingi. Naona vijana Kisumu wanakufa na wakifa hakuna chochote wanapata. Tunasema maandamano hatutaki Kakamega County.
Mimi kama kijana nimehofia sana mambo ya maandamano na sitaki maandamano Kakamega, na tumeungana kama vijana wa Ikonyero, hatutaki maandamano. Tunasema Raila tumechoka, hatutaki vijana wetu kukufa, vijana wadogo tunakufa mapema, ambapo tunawacha familia ambapo hamzishughulikii.
Watu wafanye kazi yao. Tuendelee na kazi kama kawaida. Si kila wakati tunakuja Raila akipiga, tukipiga kura Raila anakuja anaibiwa. Anaibiwa kila wakati.
Kitu ya pili, rais ameleta mbolea, watu tumepanda mahindi huku Nyanza hawapandi mahindi, wanavua samaki na omena, lakini hajai sema hiyo bei omena ishukishwe. Bei omena ni shilingi mkorokoro shilingi 400. Na anataka ishukishe mahindi yenye tunaweka mbolea, yenye tunapanda, yenye tunakaramika. Na hajai sema omena washukishe bei.
Former Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, former Rais Uhuru Kenyatta, tulikuheshimu, ulifanya kazi miaka 10 tukakuheshimu. Hakuna rais, deputy yako, hakuna maandamano alikuwa anakufanyia. Lakini wewe umeenda nyumbani, umekuja unaanza kutuletea maandamano. Una finance Raila, unafanya kila kitu, una finance nani, unaleta Mungiki. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunakuomba enda nyumbani, pumzika kwa amani.